Naam, karibu katika Habari Wikendi ukiwa nami Jumamosi hii Rosi Mrutu, lakini kwanza tunaanza na muktasari. Baraza la madiwani Kyela la kalia kutikavu, waziri mkuu atoa siku mbili. Hamadi Rashid Mohamed atia neno katika mgogoro wa chama cha wananchi CUF. Na Korea Kaskazini yazidi kushtua dunia, yafanya kombora lenye uwezo mkubwa. Na moja kwa moja tunaanza taarifa yetu ya habari huko mkoani Mbeya ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametishia kulivunja baraza la madiwani katika halmashauri ya wilaya ya Kyela mkoani Mbeya kutokana na mgogoro wa pande mbili na kutoa maagizo ya kumaliza mgogoro huo haraka kwa maslahi ya maendeleo ya wananchi. Kauli hiyo ameitoa wakati akizungumza na watumishi wa umma wa wilaya ya Kyela mkoani humo na kutoa maagizo kwa baraza la madiwani kukutana Jumatatu ili kumaliza mgogoro huo. Mwandishi wetu Temaluge Kasuga anasimulia zaidi.
Ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambapo ameanza ziara yake katika mkoa huu wa Mbeya katika wilaya ya Kyela, na leo amekutana na baadhi tu ya watumishi wa umma katika wilaya hii na ametoa maagizo siku ya Jumatatu baraza la madiwani waweze kukutana kumaliza mgogoro walionao kuleta maendeleo kwa wananchi.
Mkutane mmalize kwanza tatizo lenu wote, hadi msije mkampata tena diwani, mkurugenzi posho. Mkutane mmalize tatizo lenu, alafu mwaite wakuu wa idara mseme tumemaliza, sasa twende pamoja. Haiwezekani, mimi nitajua. Na hapa siondoki, naondoka tarehe 1, nataka nijue mmemaliza. Kama mjamaliza nijue.
Ni katika bandari ya Kiwira ambayo iko wilaya ya Kyela mkoani Mbeya, ambapo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amezindua meli mbili za mizigo zenye uwezo wa kubeba tani 1000 kila moja, na meli hizi zimegharimu takriban bilioni 11 fedha taslimu ya Kitanzania ambayo zimetengenezwa na kampuni ya Mzalendo Songoro. Na amesisitiza na kutoa onyo kwamba meli hizi ama bandari hii zisitumike kwenye masuala ya uhamiaji haramu ama madawa ya kulevya.
Meli hizi za mizigo zimegharimu jumla ya shilingi bilioni 5.626 kila moja, ambayo ni sawasawa na shilingi bilioni 11.252 kwa meli zote mbili. Zitakuwa ni majawabu tosha kwa tatizo la usafirishaji wa shehena kubwa katika Ziwa Nyasa.
Na uwepo wa bandari hii sasa sio ni eneo la kimbilio la hao wote hao wahamiaji haramu kuja hapa, isiwe sehemu yao. Wasafirishaji wa madawa ya kulevya kuja hapa, isiwe ni eneo la kufanya biashara dawa za kulevya. Wezi wanaokimbia huko wanataka kukimbilia nchi jirani, tusitumie nafasi ya uwepo hizi meli kukimbia kama kimbilio la wezi ambao wamekimbia huko mtaani wanakuja kusafiri huko kwetu.
Ni ziara ya Waziri Mkuu ya siku 5 katika mkoa wa Mbeya ambapo leo ameanza katika wilaya ya Kyela, na ameendelea kusisitiza ziara yake ni kuwakumbusha watumishi wa umma kufanya kazi kwa uadilifu na uaminifu. Kutoka hapa mkoani Mbeya, Temaluge Kasuga, Azam News.
Wakati Baraza Kuu la Uongozi Taifa la Chama cha Wananchi CUF likitoa maazimio ya kuendelea kuwatambua wabunge wanane waliovuliwa ubunge, mmoja wa waasisi wa chama hicho na aliyewahi kuwa kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni kabla ya kufukuzwa, Hamadi Rashid Mohamed, amesema kuwa uamuzi wa spika kutengua nafasi ya wabunge wanane wa viti maalum haukukiuka utaratibu. Jamal Hashim yuko Unguja, ametuandalia taarifa hii.
Hamad Rashid Mohamed ambaye sasa ni waziri wa kilimo, maliasili, mifugo na uvuvi katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, aliwahi kuwa mmoja wa waasisi na waanzilishi wa chama cha wananchi CUF, ambaye aliwahi kutumikia nyadhifa kadhaa za ndani ya chama hicho kabla ya kufukuzwa mwaka 2012. Amezungumzia maamuzi yaliyochukuliwa kwa haraka kwa kufukuza wabunge 8 wa chama hicho.
Ni uamuzi wa kwamba ni haraka ni si haraka, ni uamuzi wa spika wa kwake. Mimi siwezi kuingilia discretion hiyo, anayo. To question, je, hana mamlaka hayo? Ndio swala la msingi. Swala la msingi, hana mamlaka hayo, anayo. In fact ingeamua hata singefanya consultation ya mtu yote. Ingeamua tu kusema nimepata hii, Katiba inaruhusu kama mtu si mwanachama,
Lakini je, kwa yeye kabla ya kufukuzwa kwake wanachama mwaka 2012 ilikuwa vipi?
kama nilivyofanya mimi. Mimi wakati tuko kwenye baraza kuu hapa Zanzibar, nikapata habari kama katika baraza kuu hilo linataka kufukuza wewe na wenzako. Tulichofanya sisi, tuliwahi kwenda mahakamani, tukachukua zuio la chama kufanya maamuzi yale, tukaenda nalo pale kwenye chama, kwenye mkutano wenyewe wa chama. Tena tulihangaika sana kupata sahihi ya katibu mkuu kusaini lile zuio lenyewe. Wakapuuza azimio lile, zuio lile. Tukaenda mahakamani kuwashtaki tena kwamba wamedharau maamuzi ya mahakama, na tukamjulisha spika kwamba kulikuwa na zuio, tulizuia kitendo cha chama kutufukuza. Kwa hiyo hushtaki baada ya kufukuzwa na chama. Chama kisha kufukuza, spika anachukua hatua tu.
Ali Makame, mchambuzi wa masuala ya kisiasa, akiwa hapa Unguja, ana mtizamo gani juu ya hiki ambacho kimetokea?
Mimi nasema kwamba mgogoro wa Lipumba na Seif Sharif si mgogoro wa serikali na taasisi zake. Na hizi taasisi zinafanya kazi kwa mujibu wa sheria, na spika na mkurugenzi wa tume pamoja na msajili wa vyama wamefanya kazi kwa mujibu wa sheria na taasisi zao zinavyoruhusu. Kwa hivyo kusema kwamba wamefanya haraka na nini haina maana kwamba wao wanajiingiza na mgogoro, kwa sababu bado sheria iko wazi na sheria na katiba yao kafu iko wazi wazi. Kwa hivyo wale wamefanya kazi kwa mujibu wa katiba na Lipumba kafanya kazi kwa mujibu wa katiba.
Mgogoro huu umedumu kwa takribani miezi 9 sasa, huku tukishindwa kujua ni nini hatima ya chama hiki kikongwe hapa nchini chenye nguvu zaidi katika maeneo haya ya visiwani. Mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.
Korea Kaskazini imefanya jaribio jingine kubwa la kombora la masafa marefu ICBM, huku akisema hilo ni onyo kwa Marekani ambayo imegongelea msumari vikwazo vilivyowekwa kwa nchi hiyo kutokana na kukaidi agizo la kuacha kutengeneza silaha za nyuklia. Serikali ya Pyongyang imesema kombora hilo linaweza likasambaratisha sehemu kubwa ya taifa la Marekani ambayo ameitaka kuacha chokochoko na vitisho. Nurdin Sulemani anakuja na maelezo zaidi.
Kombora la masafa marefu likiwasili kabla kufanyiwa majaribio, ikiwa ni sehemu ya Korea Kaskazini kuendelea kuonyesha nguvu yake ya kijeshi. Kiongozi wa Korea Kaskazini mwenyewe Kim Jong Un alikuwa ni miongoni mwa waliojionea kwa macho yao bomu hilo likifanyiwa majaribio. Kilichosubiriwa kwa hamu na wananchi wa Korea Kaskazini na viongozi wake kikatimia, ambapo kombora hilo kubwa la masafa marefu likafanyiwa majaribio.
인군 최고사령관이신 우리 당과 국가 군대 최고령도자 김정은 동지의 직접적인 지도 밑에
Msomaji habari maarufu kwenye televisheni ya Korea Kaskazini KRT Ri Chun-hee, kama ilivyo ada, akajitokeza hadharani kuthibitisha mafanikio yaliyopatikana kwenye jaribio lenyewe.
2차 시험 발사를 지도하셨습니다.
Wananchi nao wakalazimika kusitisha shughuli zao na kusikiliza taarifa hii, na kisha wengine wakaamua kutoa maoni yao kuhusiana na jaribio hilo.
정말 신심이 있었습니다. 우리는 앞으로도 최강의 추체 무기 전략 무기들을 더 많이 개발 완성하여 우리 조국의 전원과 자주권을 수호하고 반제 반미 대결전에서 최후 승리를 일으켜 나갈 것입니다.
Nahisi ujasiri mkubwa. Kuanzia sasa tutaendelea zaidi na tutakuwa na silaha imara, mikakati ya silaha, hivyo tutajilinda kwa utaifa na uhuru wetu.
정말 신심이 있었습니다. 우리는 앞으로도 최강의 추체 무기 전략 무기들을 더 많이 개발 완성하여 우리 조국의 전원과 자주권을 수호하고 반제 반미 대결전에서 최후 승리를 일으켜 나갈 것입니다.
Hivyo tutawashinda mabeberu na dhidi ya Wamarekani.
성공은 미국이 경고망동한다면 그 심장부를 타격하여 일개에 괴멸시켜버릴 수 있는 능력을 온 세계에 다시 한번 보여준 대승리라고 생각합니다.
Nafikiri mafanikio haya ni ushindi mkubwa kwetu. Tumeonyesha dunia kwa mara nyingine kwamba Marekani ikifanya chochote kuhusu sisi, tutawapiga kwa mashambulizi.
성공은 미국이 경고망동한다면 그 심장부를 타격하여 일개 대승리라고 생각합니다.
Jaribio hili linatekelezwa siku chache baada ya Marekani kuongeza vikwazo kwa mataifa Korea Kaskazini, Urusi pamoja na Iran.
Kufuatia jaribio hilo ambalo limezidisha hali ya wasiwasi kwa majirani na duniani, Marekani imetoa tamko kupitia kwa msemaji wa Wizara ya Ulinzi Jeff Davis, ambaye amesema nchi yake ilitarajia kufanyika kwa jaribio hilo jipya. Nchi nyingine zilizotoa matamko juu ya jaribio hilo Korea Kaskazini ni majirani Korea Kusini na Japani.
Chuo cha Kijeshi cha Ukamanda na Unadhimu kwa kushirikiana na Jeshi la Ulinzi la India wamekubaliana kuendeleza historia nzuri ya uhusiano wa kijeshi uliowekwa kati ya nchi za Tanzania na India kwa kuboresha mitaala ya mafunzo ili kuyawezesha majeshi ya nchi hizo mbili kuwa na uwezo wa kulingana na mahitaji yaliyopo. Tupate taarifa zaidi na Idi Uwesu.
Shabaha ya ujio wa mkuu wa majeshi ya ulinzi kutoka nchini India, Admiral Sunil Lanba, katika chuo hiki cha unadhimu na ukamanda kilichopo Duluti Arumeru mkoani hapa ni kujifunza namna chuo kinavyoendesha mafunzo ya kijeshi kwa kulinganisha na mafunzo yanayotolewa katika jeshi la nchini India ili kwa pamoja kuweza kuboresha mitaala ya mafunzo.
Wao wanakuja kuangalia maendeleo ya chuo chetu, kujifunza kuna mambo ambayo tunayafanya na wao wana chuo kama hiki, kwa hiyo kuja kubadilishana ujuzi. Wanakuja kuangalia mitaala yetu tunavyoiendesha, na kwa kufanya hivyo wanakuwa na mchango wa kitu gani ambacho wanaweza wakachangia, na kwa kufanya hivyo na wenyewe wanatueleza mitaala yao ikoje. Elimu ni kubadilishana.
Mkuu huyo wa majeshi kutoka nchini India, Admiral Sunil Lanba, anasema yapo mambo mengi mazuri ya kihistoria yaliyofanywa na nchi hizi mbili na bado taifa la India lipo tayari kusaidiana na nchi ya Tanzania kuboresha mafunzo ya kijeshi.
It is my maiden
Ni ziara yangu ya kwanza Tanzania na nimefika katika chuo hiki cha Unadhimu. Tunasaidia katika kukiweka sawa kwa kushirikiana na JWTZ na sasa tunafanya kazi pamoja kuboresha mitaala na uwezo zaidi wa chuo hiki.
and the capacity of the staff college.
Chuo cha kijeshi cha ukamanda na unadhimu cha Duluti kilichopo mkoani Arusha kina mchango mkubwa wa kutoa mafunzo ya kijeshi kwa nchi nyingi barani Afrika. Idi Wesu, Azam News.
Naam, serikali na wadau imeshauriwa kuwatambua watafiti na wataalamu wa hapa nchini ikiwa ni pamoja na kutathmini tafiti zao na bidhaa wanazozalisha kuzitumia kwa ajili ya maendeleo yao na nchi kwa ujumla. Estabela Malisa anatuarifu zaidi.
Ni mtambo wa kusafisha maji, mtambo ambao umegunduliwa na mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Nelson Mandela cha Arusha, na unasafisha maji bila kutumia kemikali yoyote na hatimaye kufaa kwa ajili ya matumizi ya binadamu, ikiwa wanatumia mifupa ya ng'ombe iliyochomwa na mchanga maalum.
Kwa hii ni sehemu ya kuwekea maji, yanapita kwenye sehemu hii inayoondoa fluoride. Kule Arusha kuna tatizo la fluoride, inachakachua meno na mifupa. Kwa hapa fluoride inaondolewa, inakuja hapa inaondoa bakteria na mauchafu ya kwenye maji. Then baada ya hapo inakuja hapa, kuna sehemu tunaweka nano materials. Nano material ni teknolojia ya kisasa ya kutengeneza material yanayosafisha maji, yanaondoa kemikali kwenye maji. Na mwisho wa yote hapa tuna micro 0.1 micron membrane. Hii inasafisha na unapata maji safi na salama mwishoni hapa. Ukishatoka hapa basi una package.
Gharama za mtambo huo ni kuanzia shilingi 300,000 hadi 500,000, jambo ambalo anaona litasaidia watu wengi kuepuka na magonjwa ya milipuko yatokanayo na maji.
Tumewanufaisha watu 12,000 mpaka sasa hivi, na ndio changamoto nilikuwa natoa kwa waziri mkuu hapa kwamba wazikumbuke shule za serikali, maana humo ndio kuna watoto wengi na ndio wanaohangaika na magonjwa ya tumbo. Kwa hivyo kama serikali ingetumia hiyo shortcut kuweka hii mitambo kwenye shule za msingi za serikali, maana zenyewe zinashindwa kununua.
Na maji haya sasa ndio baada ya kukamilika kwa taratibu zote, njia zaidi ya 4 kwa ajili ya kuzalisha maji haya ambayo kwa sasa yanakuwa ni tayari kabisa kwa ajili ya binadamu kuweza kuyatumia. Na ikiwa mtaalamu huyo basi ameshashinda na tuzo mbalimbali kupitia chuo hiki cha Nelson Mandela. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Naam, bado naendelea kuwa nasi katika Habari Wikendi. Mimi ni Rose Mrutu, nitarudi. Naam, nimerejea tena katika taarifa yetu ya habari. Mkuu wa wilaya ya Ilala Sofia Mjema ameagiza kusitishwa kwa zoezi la kuwakamata madereva wa bodaboda linalofanywa na kampuni ya Tambaza katika wilaya ya Ilala na badala yake zoezi hilo liendeshwe na jeshi la polisi pekee. Mjema ametoa agizo hilo kufuatia malalamiko yaliyotolewa na umoja wa madereva hao wanaofanya shughuli zao katika wilaya ya Ilala ambao kilio chao kikubwa ni kuruhusiwa kuingia mjini.
Sheila Mkumba ameandaa taarifa ifuatayo.
Madereva bodaboda wa wilaya ya Ilala ambapo leo hii wamekusanyika katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja. Kubwa ambacho wamezungumza hapa ni kutoa kero zao kuhusiana na utaratibu uliopo wa kukamata madereva bodaboda wanaofanya makosa wakiwa barabarani.
Tunatambua serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia halmashauri ilizuia pikipiki zisiingie katikati ya jiji kutokana na changamoto, lakini namna ya ukamataji wa hawa wenzetu hauzingatii maadili. Mfano, tambaza anakukamata ukiwa kwenye motion unaendesha pikipiki, anakudondosha chini, pamoja na kukuharibia chombo chako, lakini anakuletea madhara ya wewe unaendesha kile chombo, lakini pia kuleta madhara hata kwa wale wengine wanaotumia ile barabara. Lakini si hivyo tu, ndugu mtangazaji, tambaza wanapokukamata wanakupiga faini ya shilingi 40,000 hadi 150,000. Faini hii haina risiti.
Mjema amesema kwa sasa wanaangalia utaratibu wa kuwawezesha waendesha bodaboda kuingia mjini kufanya shughuli zao.
Hakuna linaloshindikana chini ya jua. Hii ni nchi yenu, lakini lazima tukubaliane, tuongee na utaratibu, tuweze kuangalia wahalifu ni kina nani, wanaovunja sheria ni kina nani, utaratibu upi utatufaa ili tuingie mjini tuweze kupata kipato chetu kihalali na kadhalika na kadhalika. Tumeelewana?
Ni marufuku polisi jamii kukamata pikipiki. Polisi jamii na waruhusu waende wakakamate vibaka na gongo. Polisi jamii yoyote atakayesumbua jamii hii iliyoko hapa inayoendesha pikipiki, nikamatieni mumlete kwangu. Wapigeni picha askari wanaochukua rushwa, mniletee kielelezo, nitachukua hatua kali sana dhidi yao.
Hata hivyo, Mjema amesema serikali itaanza mpango wa kufanya urasimishaji ili madereva wa bodaboda waweze kutambulika na kulipa kodi kama walivyofanya kwa wamachinga. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Serikali ya Yemen inajinadi kufanikiwa kuikomboa kambi ya wanamgambo ya Khalid bin al-Walid iliyopo kusini magharibi mwa taifa hilo, sehemu iitwayo Taiz. Kambi hiyo ilikuwa chini ya himaya ya wapiganaji wa wanamgambo wa Houthi kabla ya serikali kuikomboa baada ya mapambano makali baina ya pande hizo mbili. Ukombozi huo umefanikishwa kutokana na kupewa nguvu na wanajeshi wa Saudi Arabia ambayo inaunga mkono serikali ya Yemen, kitu kinachosababisha kazi hiyo kuwa nyepesi zaidi. Serikali ililazimika kuwaondoa wananchi waliokuwa kwenye maeneo hayo kabla ya kuanzisha mashambulizi, ambapo wengi wao wakalazimika kujificha milimani. Jeshi la Yemen limetoa hakikisho la ulinzi kwa wakazi walio jirani na kambi ya Khalid bin El Walid ili waishi kwa amani. Maafisa wa polisi wanaendelea kukita kambi katika makazi ya naibu rais wa Kenya William Ruto katika eneo la Sugoi, kaunti ya Uasin Gishu, baada ya watu waliojihami kuvamia boma hilo mwendo wa dhuhuri na kumpiga risasi na kumjeruhi askari wa GSU aliyekuwa akilinda makazi hayo. Kisa hiki kilijiri muda mfupi tu baada ya naibu rais Ruto kuondoka nyumbani kwake kuelekea katika mkutano wa kisiasa na Rais Uhuru Kenyatta katika kaunti jirani na Trans Nzoia. Mpaka sasa wavamizi hao hawajapatikana. Baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya ya Kilombero limewafukuza kazi watendaji watatu kwa tuhuma mbalimbali ikiwemo kumuibia mwajiri takriban shilingi milioni 52 kwa watendaji wawili, huku mmoja akiachishwa kazi kutokana na kwenda kinyume na kanuni za utumishi wa umma. Uamuzi huo umefanyika katika kikao cha baraza la madiwani la kufunga mwaka wa fedha 2016-17. Tupate taarifa kamili.
Hatua hiyo imechukuliwa na baraza hilo baada ya watendaji hao kukutwa na hatia kwa makosa walioyafanya kwa halmashauri na mwenyekiti wa halmashauri hiyo kutoa maazimio kwa niaba ya madiwani hao.
Tunao watumishi watatu ambao wenyewe kwa mujibu wa sheria na kanuni zetu na kwa namna ambavyo mkurugenzi alifuatilia mwenendo wa mashtaka yao ametuletea na sisi tumeridhia kuwafukuza kazi watumishi hao.
Ni mbinu zipi zimetumika kwa halmashauri hiyo kukusanya mapato mengi kimkoa, shilingi bilioni 3.5 sawa na asilimia 92 kwa mapato ya ndani ikilinganishwa na halmashauri zingine?
Viwango vya kimataifa vya matumizi na utunzaji wa kumbukumbu mbalimbali za kimahesabu ni suala la kikanuni, taratibu na sheria za manunuzi na matumizi ya fedha za serikali. Kwa hiyo mkisimamia misingi hiyo, na kwa sababu mkaguzi mkuu anatumia viwango vya kimataifa kufanya ukaguzi, na kama mnafikia malengo, mnafikia viwango, basi mnapata hati safi.
Kwa umoja wenu, hebu udumisheni sana umoja huu. Umoja unadumu. Tukifanikiwa kudumisha umoja ninyi kwa ninyi, tutakwenda ngazi ya pili, tutadumisha umoja kati yenu waheshimiwa madiwani na watendaji. Ukidumisha huu umoja, halmashauri yetu hata siku moja haitakuja kufanya vibaya, kwa sababu tutakuwa tunatenda tukiwa na lengo moja.
Na sasa tujikumbushe yale tuliyokuwa nayo katika Habari Weekend. Baraza la madiwani Kyela la kalia kutikavu, waziri mkuu atoa siku mbili. Hamadi Rashid Mohamed atia neno katika mgogoro wa chama cha wananchi CUF. Na Korea Kaskazini yazidi kushtua dunia, yafanya kombora lenye uwezo mkubwa. Namna huo ndio mwisho wa Habari Weekend usiku huu, na kutakia usiku mwema. Mimi ni Rose Mruto, kwa heri.